Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii mic tu imetosha. Mr. Speaker, hii ni bunge la mwananchi. Na ni bunge la mwananchi ni platform ya kusema ukweli. Si platform ya kuweka propaganda kwa sababu ya minajili yako wewe mwenyewe. Mr. Speaker, kwanza nikianza, Mr. Speaker, I'm informing the member. The broad based government ambaye mwenzangu ama mheshimiwa anaongea ni serikali ambayo ilitangazwa na rais mwenyewe William Samoei Ruto. Na yeye ndiye alitamka vizuri anataka kutengeneza broad based government. Na Mr. Speaker, nikiulizidi kumwelimisha ili wanajeshi watoke nje ya nchi waende nchi nyingine, ni lazima parliament ifanye approval. Hakuna mahali Raila alikaa chini akafanya approval ati wanajeshi watoke Kenya waende nchi nyingine. Blame wabunge wenyu ambao mlichagua wajinga, Mr. Speaker. Mr. Speaker, huyu ni mtu mwingine. Watu kama hawa, Mr. Speaker, hufai hata kupatia ruhusa waongee kwa hii bunge. Because Mr. Speaker, hao watu wote vile wamekaa hapa wanafaa kuelimika, lakini hawezi elimika na uongo. Mr. Speaker, hata kabla Gen Z waingie kwa hii serikali, already kulikuwa na mjadala kuwa Rais William Samoei Ruto apeleke wanajeshi wapi? Haiti. Wakati wa hiyo Raila alikuwa upande mbali sana na hiyo mambo. Na Mr. Speaker, nimegundua, Mr. Speaker, rafiki yangu huyu Deno, mimi nampenda kama rafiki yangu, sina ubaya na yeye, lakini ningependa akiongea na wananchi aseme ukweli na atupatie source ya mjadala yake, asije tukakuja hapa hata kama ako na chuki na Raila. Raila anafanya sahihi, anaongea hapa bila Raila Amolo Odinga. Deno, sahii ungekuwa umeshikwa ukachapwa ukaisha, lakini kwa sababu ya freedom ambaye Raila Amolo Odinga alipigia nchi, unaweza vaa longi mbaya kama hii na shati.